إنما الأعمال بالنيات.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafiruna, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuzungumza kwa darasa yetu iliyokwisha, tukazungumzia kuhusiana na hadithi ya Abdullah ibn Yazid al-Ansari kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala adhaba hadhihi al-umma fi dunya al-qatl, kajalia adhabu ya umma huu ni watu kuuana. Kuuana ni adhabu kubwa sana kwa umati huu. Tukatoa mifano mbalimbali ambayo tulizungumza. Tunawasil darasa hii na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokewa, anasema Bwana Mtume anna awwala ma yuqda baina an-nasi fihi yawm al-qiyama huwa ad-dima. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika jambo la kwanza ambalo litahukumiwa siku ya kiyama kwa watu, watahukumiwa watu siku ya kiyama, kitu cha kwanza kabisa itahukumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni watu waliomwagana damu, ni umwagikaji wa damu. Kwa nini wewe ulimuua mwenzio? Yani alqisas. Kwa nini wewe ulimuua mwenzako ukaimwaga damu yake? Jambo la kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala atakalotoa hukumu siku ya kiyama ni addima. Kwa hiyo ni watu waangalie sana katika maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yuko katika hijjatul wadai, akazungumza hutuba ndefu sana, akazungumza maneno mazito sana, na katika maneno yale miongoni mwao akasema inna dima'akum wa a'radakum haramun alaikum, hakika damu zenu, kumwagikana damu, hakika kuvunjiana heshima. Usimvunjie mwenzako heshima eti kwa sababu yako wewe una nafasi kubwa. Usimwage damu ya mwenzio kwa sababu eti kwamba wewe una wasta serikalini au una wasta katika jamii. Akasema ni haram. Kwa hiyo watu kuuana ni haram, ukimuua muislamu mwenzako ni haram. Man qatala musliman au mu'minan, mwenye kumuua muislamu mwenzake bila ya sababu yoyote ni kana kwamba ameua watu wote. Lakini leo hii watu la yubalun, hawajali, wanapigana watu wanauana. Ukifuata sana unaambiwa ni jihadi. Hiyo jihadi ukifuata hasa kanuni zake na sheria zake ni mtihani mtupu, watu wanauana. Kama akhraja Sheikhani min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema awwalu ma yuqda baina an-nas yawm al-qiyama fi ad-dima, jambo la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala atakalohukumu siku ya kiyama vile vile ni damu, ni watu waliouana wakamwaga damu. Ndio jambo la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala atakalohukumu. Ayuha nnas, maashara al-ikhwa, ndugu zangu mnaofuatilia vipindi hivi, idha nadharna liman yuqtal, tukiangalia kwa wale ambao wanauawa kwa wingi, ala hadhihi al-umma bikathra, ala hadhihi al-umma, wanauawa kwa wingi katika umma huu. Wallahi, angalieni tu, fanyeni utafiti bila ya sababu za kimsingi, kuonewa tu, asilimia kubwa ni Waislamu. Hili wala halina ghumudh, wala halina kwamba kuna jambo ambalo linakuficha. Waislamu wanauawa sana. Kuna mwehu mmoja kule Mabudha Myanmar kule, sijui Myanmar sijui wapi huko, aliwaua Waislamu wengi, waliuawa Waislamu na kutoa moto na kuchoma nyumba zao. Lakini Umoja wa Mataifa sijui Umoja wa Sakita umenyamaza kimya. Waislamu waliuawa sana sana sana, mpaka baadhi ya dola zinaongozwa na Waislamu wakaona kwamba wakaingilia kati wakapigane nao, ndipo vita vikasimama. Lakini hapo Waislamu washauawa sana, washauliwa sana, washaonewa sana, washaporwa mali zao sana, washafanywa mambo ya ovyo sana. Lakini ule umoja unaoitwa wa mataifa ukawa umenyamaza kimya. Kwa hiyo wengi wanaoa, ndugu zangu, hii si fitina, lakini ndivyo ilivyo, ni Waislamu wengi wao ni hivyo. Wa annahum yuqtaluna, na wao wanauawa sababu nini? Annahum muslimun. Basi hicho tu, ni Waislamu. Inafika mtu mpaka anatoa kauli, wallahi waweza ukacheka, anakuambia laiti mimi ningelikuwa ndio kiongozi ningefuta dini. Sasa uifute hiyo yako, nani kakwambia kwamba ndio ibaki? Yuktalun, nitaifuta kwa sababu eti ni sababu yao ni Uislamu tu. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hawakuadhibiwa hawa watu ashabul ukhdud, likachimbwa andaki, likawashwa moto ndani. Alafu wale ambao walimkataa yule mfalme kwa sababu ya dhulma alikuwa akiwafanyia, kwa sababu ya unyonge alikuwa akiwanyongesha, ni kwamba wao ni kumwamini wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa sababu ya wao kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ya kusema ibada haipaswi kufanywa ibada isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akachimba shimo ili awatie moto watu wafe mle ndani, awaue. Hakuwa chingine, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usiwaonee wenzio, usiwaue watu kwa sababu kulinda ufalme wako. Usitake kuwanyongesha watu kwa sababu eti wewe kwa kundi lako wewe ndio linastahiki. Ni kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo wingi wa mauaji unatokea duniani ni watu kutaka madaraka, ni watu kuwanyongesha wengine, na wale wanaonyongeshwa watakapojua kwamba sisi tunanyongeshwa, watakapojua kwamba sisi tunaonewa, ndiyo mauaji yanakuwa ni mengi sana. Na ukishaona mauaji ni mengi, elewa na kutambua kwamba hizi ni zama za mwisho. Wa hadha ibtila min Allahi, hii ni mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anawapa mitihani waja wake, au angalie, je, wanasubira au hawana subira. Ni lengo la kuwapa mtihani huo, watamhisu liman shaa min ibadihi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapambanua awajue waja wake wale watakao ni akina nani wenye imani thabiti. Hii mitihani hii lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwajua ni akina nani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapambanua wenye imani thabiti na akina nani na wanafiki na akina nani. Lakini mauaji yamezidi, mauaji ni makubwa katika zama hizi ambazo tunazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Katika surati Ali Imran aya 154 asema, waliyabli Allahu ma fi sudurikum, Allah subhanahu wa ta'ala anawapateni mitihani yale ambayo yamo katika vifua vyenu. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa mitihani imani zenu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapimeni. Je, imani zenu ni thabiti au imani zenu zinalegalega? Allah lengo lake atakawapa mitihani tu. Mtu anakuja na kuonea, anakufanyia dhulma, anakufanyia udhalilifu, anakutweza ili uonekane kwamba wewe si chochote si lolote, anakuvunjia heshima yako. Tena wakati mwingine heshima hiyo anaivunja mbele ya watu. Unyanyue mdomo basi itokee nizaa, itokee vita. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawapatieni mitihani Waislamu. Waliyabli Allahu ma fi sudurikum, Mwenyezi Mungu anawapatieni mitihani yale ambayo yamo katika nyoyo zenu. Waliyumahisa ma fi qulubikum, na lengo lake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanyeni hivyo ni kutaka kupambanua tu yale ambayo yamo katika vifua vyenu, kama katika nyoyo zenu, kujua kwamba huyu ni Muislamu wa kisawasawa au huyu Muislamu wa Uislamu wake ni wa kinafiki. Wallahu alim bidhati sudur, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi anayejua zaidi yale ambayo yako katika vifua vyenu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ukiona katika hali hii ni mtihani. Tulipata mtihani mkubwa sana Waislamu katika vile vita vya Myanmar, vile ni vita vikubwa sana ambavyo vilitokea katika karne hii. Walaisa hadha huwa shan, haya siyo yale ambayo ilikuwa hususan tunazungumze, walakin ashanu an yaquma almuslimuna biqatli ba'dhum ba'dhan. Leo hii Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanauana. Ukienda Somalia wenyewe kwa wenyewe wanauana. Ukienda Iraki wenyewe kwa wenyewe wanauana. Ukienda zako Syria Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanauana. Na ukiangalia sosi ya vita ni nini? Ile Yemen hapa wanauana. Sosi ya vita ni nini? Hatumtaki huyu, tunamtaka huyu. Hatumtaki huyu, tunamtaka huyu. Damu zinamwagwa, zinakuwa ni nyingi, lakini sababu ya umwagaji wa damu wallahi ni mtihani. Na wanafanya hivyo min ghairi ma hurrima, wanafanya si kwa sababu kuna jambo limeharamishwa, bila jambo ambalo limeharamishwa. Yani wao wanaharamisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha na wakaihalalisha yale Mwenyezi Mungu ambayo ameyaharamisha. Zitatoka fatwa nyingi, huyo bwana anafaa kuuawa nini, huyo bwana huyo kwa sababu hatuko naye. Sasa kwa sababu hauko naye, jambo la rai, ikhtilaf ya ulama, kwa watu wanakuana na kwa ni mtihani kidogo. Wa ta'wilati alfasida, na watu kutafsiri za ovyo mbaya juu ya baadhi ya nususu za Qur'an. Watu wanaweza kuzuka aya zikatafsiriwa vibaya ili wahalalishe uovu. Ipatikane aya itakayotafsiriwa kwa mafuhumu yao kwa lengo la kutaka kumuua mtu. Yametokea humu mwetu, aya mbalimbali zimetafsiriwa watu wanavyojua wao, yakatokea mambo yaliyotokea mazito, lakini haya yote ni ibtila, mitihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala tupasi wanadamu. Wal ara'il munharifa, na rai mbalimbali za ovyo ambazo zinakwenda kinyume kabisa na Uislamu, zinazotoka kuja kuhalalisha mauaji, kuhalalisha damu, kuhalalisha ihraq dami, kuma umwagaji wa damu. Zinatolewa aya ambazo zinapindishwa katika tafsiri zake sahihi, Zinaitwa tafsiri ambazo watu wanazo. Afala ya'lamu anna dama almuslim adhimun inda Allah, wanajua kutambua kwamba damu ya Muislamu kumwagika ni jambo zito, ni jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuimwaga damu ya Muislamu ni hali kubwa sana. Ndio maana Mtume akasema inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum, hakika damu zenu, mali zenu, kuchukuana, kuzipora, kumwaga damu ni haramu kwenu, msifanye hivyo. Kahurmati yaumikum hadha, kama vile ambavyo ni haramu siku yenu ya leo hii ya hija ya Arafa, watu kuuana, watu kupigana, haifai, na haramu. Fi shahrikum hadha wa fi amikum hadha. Anayazungumza hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa. Lakini leo watu wanashindwa kujua kuimwaga uharamu wa kuimwaga damu ya ndugu yako Muislamu. Watu hawajui. Mtu anatoa fatwa kwamba huyu auawe. Mtu anatoa fatwa kwamba fulani yeye amefanya jambo kubwa baya katika jamii, basi mtu huyu afe. Je, hicho ambacho unamtolea fatwa auawe, je, jambo hilo linapingana na sheria ya Mwenyezi Mungu au hayo ni yako katika kichwa chako? Watu wanashindwa kutambua kwamba kuimwaga damu ya Muislamu ni jambo ambayo ni haramu. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan, Mwenyezi Mungu anasema yeyote yule atakayemuua Muislamu kwa makusudi, ukamuua muumini kwa makusudi, ukapanga umuue tu kwa fikra zako na rai zako na fatua zako unazoziona wewe, ukampangia Muislamu mwenzako auawe hali ya kuwa hana tatizo, ukatoa hiyo kwa makusudi, basi Mwenyezi Mungu anasema fajazauhu jahannam, huyo atakayemuua mwenzake malipo yake ni moto wa jahannam, kwa sababu umemuua mutaammidan, kwa kukusudia, kwa makusudi, basi malipo yako ni motoni. Khalidan fiha, utakaa humo milele. Malipo yako ni motoni na utakaa motoni milele. Tena Allah anasema waghadhiba Allahu alayhi wa la'anahu, huyo Allah subhanahu wa ta'ala akamkasirikia tena na amemlaani. Makasiriko ya Allah subhanahu wa ta'ala, sukhtullah, wewe unaingia motoni moja kwa moja. Na la'natullahi ni kwamba wewe utakuwa umelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amekutoa katika rahma zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hauko katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, hauko katika himaya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wewe amekutoa katika rahma zake, yani wewe na shetani hakuna tofauti, kwa sababu ni rajim. Na wewe nawe Allah subhanahu wa ta'ala amekulaani, na wewe unakuwa ni rajim. Lakini haya yote ni kwamba ni mwanadamu anapotafuta yeye kujiona kwamba anaweka kanuni na taratibu zake yeye na akazifahamu hizi nususu vibaya, ndio pale kunakuja mauaji yanakuwa ni mengi, mambo yanakuwa ya kumwaga damu yanakuwa ni mengi. Ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu adhaban adhiman, na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama anamwandalia adhabu kubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, usimuue ndugu yako katika Uislamu. Si Muislamu tu, yoyote ambaye ni binadamu ambaye yuko huru, huria, ambaye ana uhuru, usimuue. Leo hii kuna mafuhumu za watu wanaifanya dini ya Kiislamu kuonekana ni dini ya mauaji kwa sababu ya nia zao mbaya.
Kwa sababu ya kufahamu vibaya Qur'an, kwa sababu ya makusudio yao wao wanayokusudia ya ovyo. Kila kitu kibaya leo kinakuwa Waislamu, Waislamu hao ndio wauaji, Waislamu hao ndio ikadha. Lakini hakuna dini ambayo ina amani, inasimamia amani, inamtaka kila mmoja apewe haki yake na kila mmoja habaki katika hali yake ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka, ni dini ya Uislamu. Asiyekuwa Muislamu taratibu zake na kanuni zake na sheria zake zimewekwa. Muislamu yuko taratibu zake, sheria zake zimewekwa. Lakini leo huwezi ukatoa conclusion kwamba lazima fulani auawe au watu aina fulani. Hapana, Uislamu haujatufundisha hayo. Wa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qal, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la zawalu dunya ahwanu ala Allahi, asa kuondoka hii dunia hii ikawa imeondoka kwa Allah jambo jepesi sana kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min qatli rajulin muslimin, kulikoni mtu kumuua muislamu mwenzie, mtu muislamu mwenzie. Dunia kuondoka hii dunia, inda Allahi ni ahwan, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni rahisi zaidi, ni jambo jepesi kwake yeye, halina uzito wowote kulikoni mtu kumuua muislamu mwenzake. Kwa wewe unamuua mwenzako muislamu mwenzio bila ya sababu. Unapokuwa unaulizwa kwa nini huyu anauawa, sababu huna, ni ahwan. Kwa hiyo damu ya Muislamu, damu ya mwanadamu haifai kumwagwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataa. Haya kauli hizi za kutupatupa tu, mtu anazungumza anatoa kauli kana kwamba yeye ndo kamuumba mwenzie. Hapana. Hadithi ya Muawiya bin Abi Sufyan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema kullu dhanbin asa Allah an yaghfirahu, asema kila aina ya dhambi lolote lile huenda Allah subhanahu wa ta'ala akalisamehe. Mshirikina, dhambi kubwa kabisa dhambi ya shirki. Inna shirka la dhanbun adhim, shirki ni dhambi kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ni dhulm. Maana shirki umefanya dhulma ya kuchukua ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ukaijalia kwa huyo sanamu au huyo mwanadamu au huyo shetani au huyo ambaye unamuona kwamba nafaa, ndio akatoa kama ni dhulmun. Lakini mtu huyu ambaye akafanya ushirikina anaweza akaja akatubia kabla ya kufa, akaacha ushirikina, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatubia kisawa sawa, akaondoka na Allah subhanahu wa ta'ala akaenda akampa pepo. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu kullu dhanbin asallah an yaghfirahu, kila dhambi ambalo mwanadamu anaweza analifanya huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaja akamsamehe. Illa anna rajulan yamutu mushrikan, isipokuwa mtu atakapokuja kufa mushirikina, huyo atakuwa asamehewi, ni motoni. Au yaktul mu'minan, au mtu huyu akaja akamuua muumini mwenzake, tena mutaamidan, kwa makusudi. Unamuua mwenzako kwa makusudi, wewe unaingia motoni, hauna kizuizi. Tumetahadharishwa sisi kama Waislamu kuchunga damu ya mwanadamu mwenzio, kuchunga damu ya mwanadamu mwenzio, kuhifadhi heshima ya mtu, kuhifadhi heshima ya mtu.
Kuchunga damu mwenzio na kuhifadhi heshima ya mtu. Akhrajahu Imamu Ahmad wal Hakim. Hadithi pokewa na Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema abghadhu nnasi ila Allahi thalatha, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia sana ni watu aina tatu, au ni watu wenye sifa tatu. Wa kwanza, mulhidu fil haram, ni mtu ambaye mulhid ni yule mtu ambaye katoka kabisa katika misingi, akafanya mambo ya haramu tena kwa inadi, anakatazwa lakini hataki, ni mulhid. Au yule ambaye yuko ndani ya Uislamu lakini anafuata sunnatul jahiliya, mambo ya kijahilia. Yeye anajiona kwamba yeye anasema ni Muislamu, lakini anafanya mambo ya kijahilia. Mambo yote ambayo Uislamu umeyakataza yeye anafanya. Muttabi'u fil islami sunnatal jahiliya, yule ambaye anafuata ndani ya Uislamu lakini anafuata mambo ya ujahilia, taratibu, misingi ya kijahilia. Na yule ambaye yeye anataka damu ya Muislamu bighairi haqqin liyahriqa dama, ili yeye anataka kuchukua fidia ya damu bila haki, ili aimwage damu ya mtu, kwamba labda mtu kauawa, lakini yeye anafanya kila jambo, anasema huyu lazima tupate fidia damu yake, tukailipe damu ya fulani, kwa sababu ikauliwa, basi na sisi tutaka tukamuue fulani. Lakini kiangaliwa anataka kufanya vile, hana haki ya kufanya hicho, sababu mwenye haki ya kuichukua damu ya mtu ni khalifa, ni kiongozi, kwa kuangalia, je, huyu bwana kauawa, damu yake na yeye je ilipizwe kwa misingi ipi, taratibu gani zitumike? Lakini mwingine akachukua jukumu la kwenda kule kumuua mtu mwenzake kwa sababu ya kulipiza damu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema akhbar sallallahu alaihi wasallam anna abghadha an-nas ila Allah haula'i thalatha, ni watu hawa watatu wenye sifa tatu. Akasema wadhalika lianna alfasada, asema kwani uharibifu imma fi dini wa imma fi dunia. Uharibifu hupatikana siku zote sehemu mbili, ima kwenye dini au uharibifu hapa duniani. Wa adham fasadi dunia, na uharibifu mkubwa hapa duniani, ufisadi mkubwa hapa duniani unaopatikana, qatlu nufusi bighairi haqqin, ni kuua nafsi za wanadamu bila ya haki. Unamuua mtu bila ya sababu yoyote ya msingi. Walihadha kana akbarul kabair ba'da fasadi din, na hii ni katika madhambi makubwa ambayo ya ufisadi baada ya ufisadi ya kwenye dini. Haya ni madhambi makubwa ya mtu kumuua mwenzake, alladhi huwa al-kufru, kwani ukimuua mwenzako au ukifanya ufisadi katika dini ni ukafiri. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumuua mwenzako, kumtukana muislamu mwenzako ni ufasik, ni ufasik, ni dhambi baya, lakini ukamuua muislamu mwenzako ni ukafiri. Uislamu hautaki watu kuoneana. Uislamu hautaki mtu kufanya yale ambayo yanakwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo takikana Muislamu uyafanye yale ambayo yanakubaliana na mwongozo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopokea kutoka kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache nasema tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia na kufuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.